Kijana, tumekusikia, asante kwa mapenzi, asante kwa mapenzi. Vijana wa hapa nimewasikia. Haya, Jomvu hoye! Bado hebu tuone namna hii watu wa Jomvu wakinyosha mikono vidole mbili namna hii. Tunawaambia vidole mbili namna hii. Na vidole ya Badi ni ngapi? Vidole ya Badi ni ngapi? Sasa hapa kwanza tuwapigie nduru ma MCA wetu ambao bila wao kazi tukifanya haiwezi kwenda mzuri. Pili, karibuni kama chama cha ODM ninafanya mpango, karibuni nitaita aspirants wote wa chama cha ODM katika hii Mombasa, tukae tujuane, niweze kujua nani ni nani, sio? Sasa hii leo ile imetuleta hapa ni barabara. Hii barabara kwa Kiingereza tunasema it will create seamless connectivity. Connectivity ambayo itafungua hii Jomvu yote. Kando na barabara hapa Jomvu, kando na zile barabara tumefanya, karibuni naja kufungua rasmi ile ECD ambayo kwamba tumejenga, shule ya chekechea ambayo itakuwa ni yenye kuwa ni modern school katika hii Jomvu. Baada ya hapo naja ku ground break sipitali kubwa sana, sipitali ambayo itakuwa haina watu haja watu kutoka hapa kwenda Coast General ati kutafuta ICU. Kijana vuvuzela, tafadhali tafadhali, haina haja mtu kutoka hapa kwenda Port Reitz. Mtu wa Jomvu aweze kutibiwa hapa hapa ndani ya Jomvu. Hii yote tunayafanya katika muhula wetu wa kwanza, na yasingewezekana kama sio ile ambayo kwamba tuko nao na viongozi. Umoja wetu ndio nguvu yetu. Sasa mimi nataka kuambia wana Jomvu, jana tulikuwa na mkutano mkuu wa chama cha ODM. Kwanza nataka watu wakinyosha mkono namna hii, wangapi hapa katika Jomvu ni wana ODM? Tunyoshe mkono namna hii. Sasa jana tulipitisha mambo matatu. Ya kwanza kusema Daktari Oburu Odinga ndiyo kiongozi wetu na heshima ni lazima idumu katika chama. Pili, wameweza kuidhinisha ya kuwa viongozi wengine akiwemo gavana wenu ndio deputy party leader wa chama cha OD. Tatu, yale ambayo kwamba tumekubaliana jana ni kumpatia nafasi Daktari Oburu Odinga aanze mazungumzo rasmi na chama cha UDA. Ikifika mwaka 2027, wana Jomvu nawaambia tena, hatutaki nyenyenye. Mambo ni mawili, aidha tuko ndani ya serikali ama tunaunda serikali. Sasa mimi nimesikia wale wengine, na unajua kuna sababu kwa nini tumeamua tuanze kuzungumza na UDA. Baba alituacha katika broad based. Katika hali ya mazungumzo, hii chama ya ODM haijawahi kuwa katika chama ambayo kwamba inafanya kazi kipeke yake. Chama ya ODM imekuwa mstari wa mbele kuzungumza na vyama vingine vya kisiasa. Tutakaa chini na UDA, na sisi tunasema ile ambayo kwamba tumepatia mawaziri haitoshi. Tunataka deputy president wa Kenya awe ni mwana ODM. Na sisi kama wapwani tumesema yule ambaye kwamba anafaa kuwa deputy president ni nani? Yule anayefaa kuwa deputy president ni nani? Sasa tuko na ndugu zetu wengine ambao kwamba wameona ya kuwa kwa sababu wao hawako katika nafasi wanaweza kutukana Daktari Oburu Odinga. Mimi nawaambia heshima si utumwa.
Heshima si utumwa. Kama sisi wengi tumekubaliana ya kuwa Daktari Oburu Odinga ndiye kiongozi wetu, wewe ambaye kwamba ni mchache, ikiwa humtaki Daktari Oburu Odinga, tunakuheshimu maoni yako, lakini nenda kando, wacha sisi wana ODM tuweze kuendelea na safari yetu. Sijui kama tumeelewana. Kisha kuna wengine wana lazima, unajua kuna Waswahili tunasema kuna wale wanaitwa nyoka wa mdimu. Yeye hataki zile ndimu, lakini hataki mwingine ale ile ndimu. Hawa maasidi ni lazima wakomeshwe. Wewe kama hutaki kuwa na msimamo katika chama cha ODM, pisha kando. Tunajua wazi ya kuwa chama ambacho kwamba mko nacho ni gani, na karibuni itadhihirika. Wako na chama yao ambao kwamba wameform tayari, na mimi nimesikia ya kuwa wanajaribu kuongea ongea katika mambo ambayo kwamba tunawaambia yale tushayafanya hapa katika Jomvu, title deed ambazo kwamba zilikuwa zimekaa tangu wakati wa ukoloni, title deed tumekuja tukazitoa hapa juzi. Hapa hapa Jomvu, watu wa Owino Uhuru, title deed naja kuwapatia title deed zenu baada ya kufanyiwa mambo ya adjudication. Kila moja awe na title deed yake katika maeneo hii. Sisi tunawaambia kama hawana sera, kama hawana sera wajaribu kuuza sura. Unajua kuna wengine President juzi aliwaambia wafanye mazoezi na wale vyakula kidogo vya rotuba, wameinuka na wakasema ati rais anawatukana. Sasa jameni, kuambiwa kwenda gym unatusiwa kweli? Kuambiwa kwenda gym unatusiwa kweli? Mimi nauliza watu wa Jomvu, kuambiwa kwenda gym ni kutusiwa kweli? Kuambiwa usilale kwa mikutano unatusiwa kweli? Sasa sisi tunawaambia wale wenzetu, kama hamuna ajenda, sisi tuacheni tuwaoneshe ajenda. Ajenda yetu ni mambo ya afya iweze kuendelea. Baba alituacha akasema baba care, baba hayuko, hatuko katika uongozi, tunashaa tunajaribu kuweza kuendelea, na Mombasa inaongoza katika mambo ya afya. Baba alituacha akasema lazima kuwe na housing. Hii serikali imesema mambo ya affordable housing. Ni lipi ambalo kwamba utatuambia kuna tofauti? Baba alituacha kwanza hapa watu wa Jomvu ni wingi waliumia wakati tunatafuta katiba, wakati tunatafuta mambo. Kwanza hii Jomvu watu wetu wingi waliumia. Sasa tumeweka na saa hii pesa inaenda kwa Kenya National Commission for Human Rights. Hawataki watu wetu waweze kupata fidia. Ndugu zetu wa hapa hapa pale nilipo, kuna baadhi yetu sisi ambao kwamba waliumia, kuna baadhi waliweza kufariki. Mimi nawauliza watu wa Jomvu, yule ambaye kwamba anakataa muweze kulipwa fidia ni adui ama si adui? Yule ambaye kwamba anayekataa ya kwa ile sahihi baba aliweka ya kwa jambo la kwanza watu waweze. Sasa kama Ruto ameweka pesa, wewe hasidi yako ni nini? Wakati tunapigwa matiagas na marisasi, kuna wengine walikuwa wakisherehekea. Sasa tunawaambia hawa waliosherehekea, tuacheni na amani. Hii mambo ya kupigwa tear gas tunawaachia nyinyi, tumeelewana sio? Sasa mimi nataka niweze kusikia watu wa Jomvu hapa, kutoka upande ule wa barabara, kutoka huku katika kiwanja, ni wangapi hapa wanakubaliana na mimi ya kuwa chama cha ODM kianze mazungumzo rasmi na chama cha UDA? Wanyoshe mikono namna hii, wanyoshe mikono namna hii, wanyoshe mikono namna hii. Bwana Jomvu umeongea. Mimi naomba huyu contractor yuko hapa, huyu contractor yuko hapa, Dan Manyala, Ali Sharif. Ile mimi nawaambia, kwanza zungumzeni na watu uzuri, waweze kuwapatia njia, barabara iweze kufunguka. Hatuwezi kubali barabara ambayo itakuwa ni zigzag, ama barabara ijengwe na badili ya gari napita baiskeli na tuktuk peke yake. Tumeelewana sio? Yule aliojenga kwa barabara Tutajaribu njia, tuangalie tutasaidiana vipi asonge barabara iweze kupita. Barabara ikisaidiwa mumesaidika nyinyi, si ndio? Pili, nataka kuambia karibuni nitaanza program ya watu kuchukua vitambulisho. Nyinyi vijana wote nataka muchukue vitambulisho. Kila kijana achukue kitambulisho. Na baada ya kitambulisho tunaanza programu yetu ile ya skills mitaani. Vijana waweze kupata jinsi ya kuweza kupata jinsi ya ajira, sio? Na tukimaliza hiyo, asante. Tukimaliza hiyo, Dan na Ali, Dan Manyala, ambia contractor, hawa vijana wa hapa kazi ile ambayo kwamba inawezekana vijana wa hapa wapatiwe vijana wa hapa hapa ajira, waweze kufanya kazi ya kujenga barabara zao. Si ni sawa namna hiyo? Tumeelewana mpaka hapo? Mimi nitarejea tena Jomvu kuja kufungua shule, nitarejea tena Jomvu kuja kufanya ground breaking ya hospitali, nitarejea tena Jomvu na mambo mengi. Sisi hatuuzi maneno, tunauza sera. Tumeelewana, sio? Hatuuzi maneno, tunauza. Watu wa Jomvu nawapenda sana sana sana. Tu ground break barabara, tuendelee na safari.